Dada, vipi? Mbona unalia? Alafu hata ukiangalia haya mazingira yenyewe si salama kiupande wako, unajua. Lolote baya linaweza likakutokea, akatokea nyoka, kwa sababu uko peke yako na hauna msaada wowote. Mimi nikuombe kitu au nikushauri, ni vyema ukaenda nyumbani. Sawa? Amka uende nyumbani. Haijalishi kipi kilichokuumiza, ila baki mazingira ya nyumbani kwa sababu ni salama. Ainuka.
Sawa.
Mimi nakupenda yako kwenye masuala ya maanku.
Endelea kula, mimi nakuja mara moja.
Maana imani tu. Mimi nimeumaliza ugali. Wewe mume wangu sasa hivi anakula sana. Anitangazia hila. Fanya haraka basi tuje kula mami.
Nimekuja kufuata mzigo wangu.
Mzigo? Mzigo gani unaonidai mie?
Una uhakika nilipoondoka hakuna mzigo ambao umechukua wewe?
Haka. Sijachukua mzigo wowote zaidi ya kukwambia bwana, hapa sehemu uliyokaa sio sehemu salama kwako. Nikakuinua ukaondoka.
Kwa nini unachukua vitu alafu unakataa? Kwa hiyo wewe ni mwizi?
Sasa mzigo gani ambao nimeuchukua mimi? Haya ndo ya Feruzi haya. Wema wangu umeniponza ndo haya. Yaani sasa hivi tena mimi nimekuwa mwizi. Nimekusaidia leo unaniita mimi mwizi. Sawa, Mungu atanilipia. Wewe umefuata mzigo, umefuata kula. Afu unakula bila kunao, unakosa ustaarabu kwenye chakula cha watu.
Mume wangu. Kwani na shida gani?
Si huyu hapa, huyu analeta mitamaa kwenye chakula cha watu. Ye katoka huko hajanao nini afu anataka kula chakula cha watu. Ustaarabu gani huo?
Yuko wapi?
Ati? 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 Mke wangu, haumuoni huyu? Si huyu hapa huyu. Wewe. Nimwachia bwana.
Mume wangu. Au siku hizi umerogwa? Maana siku mbili tatu hizi sikuelewi.
Sasa mimi mke wangu mimi nina matani na wewe. Masiala kati huyu hapa huyu anataka kula chakula changu huyu hapa huyu. Ah.
Nipatie mzigo wangu.
Hivyo unajielewa wewe? Mzigo gani unaotaka kutoka kwangu? Nishakwambia sina mzigo na wala hunidai mzigo. Unakielewa iko unachokizungumza? Nishakwambia sina mzigo na wala hujawahi kunikabidhi mzigo.
Kwa nini unachukua kitu alafu unaendelea kukataa?
Kwa nini unaendelea kukataa? Wewe unanidai?
Lini umenipa mzigo? Sina mzigo na wala haunidai. Sitaki mazoea na wewe. Usitake tuchafuane. Nitakuchafua ujue. Usitake tubadilishiane majina hapo. Sasa hivi utaitwa marehemu, nitakuchafua. Wewe.
Utanipatia mzigo wangu au haunipatii?
Hivyo uko sawa sawa wewe? Hiki ninachokizungumza hapa ukielewe, si ndio? Sasa mzigo sikupi na hauna chochote cha kunifanya. Ambacho unaona kwako ni sahihi kunifanya mimi unakiweza, kifanye. Shuai ni wewe.
Oh my God, David the Sun.
Shoga yangu, nimekutana na mme wako huko na hisi aishaanza kudata. Mme wako anaongea peke yake, anagombana peke yake, na nimemsalimia sidhani kama amenisikia. Hilo lishakuwa tatizo tayari.
Ni kweli rafiki yangu, hilo tatizo hata mimi nimeliona. Nakuta naongea peke yake, nikimuuliza niambia huyu hapa huyu hapa, umuone. Yaani sijui shida ni nini.
Aisee, nilijua labda hujui ndo kaanza leo, kumbe unajua. Basi kamwangaikie mume wako, aishakuwa na matatizo rafiki yangu, kamwangaikie mume wako.
Basi sawa kipenzi, asante kwa ushauri, nitaufanyia kazi.
Hamna shida, nilikuja kukwambia tu hilo, mimi nikuache.
Basi sawa, uingie ndani.
Hapana, nina haraka.
Basi sawa kipenzi, karibu. Hivi mume wangu, una tatizo gani? Maana siku hizi sikuelewi.
Kivipi?
Nilikukuta unaongea peke yako, nikakuuliza unaongea na nani, hukunipa jibu la maana.
Oh my God, David the Sun.
Na isitoshe huko barabarani watu wanakukuta unaongea peke yako. Hebu niambie shida ni nini?
Wewe unataka nikwambie nini? Na ikiwa najitahidi kukuelezea lakini hautaki kuniamini. Eh? Mbona unapenda kuwasikiliza mashoga zako? Na kwa nini unapenda kuamini watu wa nje kuliko mimi?
Bora nisingekuona, ningejua rafiki yangu kanidanganya. Lakini mimi nimekushuhudia kwa macho yangu.
Mke wangu, sitaki kulizungumzia hilo swala kwa sasa hivi. Sawa? Naomba uniache nipumzike. Usiku mwema.
Oh my God, David the Sun.
Ndugu yangu, mimi nipo hapa nataka msaada wako.
Oh my God, David the Sun.
Kwa muda wote mimi naongea, kumbe naongea peke yangu.
We si unaniamini? Kama unaniamini, weka matatizo yako hadharani.
Mimi kukuamini na kuamini, na ndio maana nimetoka huko nitokapo, target yangu ikawa ni wewe, kwa sababu nakuamini. Sasa sikia mwanangu, mimi nina issue. Na hiyo issue lakini ina mazonge kama yote. Kunataka wewe ndio unisaidie mimi. Sikia sasa, mimi siongee sana. Ngoja nikuonyeshe na vitendo. Bwana, mimi kuna mzigo ambao nimeukokota hapa. Hivi si hela mwanangu, hii si hela kabisa hii mwanangu, au mimi naona vibaya?
Wewe mbona una bahati hivi? Hii hela hii. We mbona unakuwa kama kimbweru? Hii hela hii. Hii tukienda kwa Sonala tumekosa M3, M4.
Kwanza. Kwa hiyo mwanangu nataka kuniambia kwamba hii hela
hiyo M3 M4, we mgodi ujue.
Mimi ndo maana imani yangu toka naokota. Nasema hii mbona kama hela. Sasa nilipokuja kuona ili jambo liko serious, mwenye hii mali Kanitokea kwa mazingira ambayo hata sijui kafika fikaje. Ananiambia wewe unataka mzigo wangu, mimi nikakaza. Huku na huku, huku na huku mwanangu, mimi nikasema usiutoi. Moyo wangu kwanza ulikuwa mzito kutoa. Kumbe hela mwanangu. Babake.
Kwa hiyo we mazonge ndio yanakuchanganya.
Oya, hayo mazonge kwanza amenivuruga.
Mbali kama hizo kuwa na mazonge lazima. Sasa hiyo hapo hiyo hela. Mi kuna mtu nitakupeleka huyo. Huyo balaa huyo.
Basi twenzetu mwanangu, hii haina kulaza damu hii.
We mgodi tayari nafikiri nakuacha.
Oh my God, David the Sam.
Hem, subiri kwanza gogo la choo. Hivi mwanangu, wewe umeamua mimi kunitembeza, kunizululisha, maana haiwezekani toka huko unaniambia kwamba tunaenda kwa mtaalamu, lakini hatufiki tu. Eh?
We ndo mwenye shida.
Oh my God, David the Sam.
Alafu katika maisha yangu haijawahi kutokea kama hivi. Mi kusahau kwenda kwa ndugu yangu. Kila siku huwa nakwenda.
Gogo la choo, mimi nimechoka. Mimi si ndo na matatizo. Na mimi si ndo nataka msaada. Kama huu msaada, mimi nasema basi. Na isitoshe wewe unavyoonekana wewe. Wewe unataka mimi kunitapeli wewe. Unataka unizululishe, uniingize kwenye 18, waje wenzio wanikabe, wachukue mali yangu. Laiti kama ungekuwa unataka kunisaidia, tungekuwa tushafika.
Kwa maana hiyo mimi unaniona mimi jangili.
Wewe jangili na ni mwizi.
Ndio maana we mimi nakuita Kimbweru. We Kimbweru kabisa. Tumekubaliana twende kwa mtaalamu. Kama unagoma goma, kwani shida si za kwako.
Mimi Kimbweru eh? Kiwe Kimbweru, kiwe Kimbwili, mimi hapa narudi. Nishakushtukia. Pumbavu wewe.
Nenda bwana.
Midenda mimate, toka hapa.
Wewe ushaingiwa na tamaa. Unaona hiyo cheni ukienda kuuza utafaidika, hela unataka kula peke yako nyo.
Wewe ndio una tamaa. Mimi nina tamaa? Wewe una tamaa. Laiti kama ungekuwa unataka kunisaidia usingenizululisha. Yaani wewe unanitembeza unanitembeza afu ni yako iweje?
Oh my God, David the Sam.
Nenda.
Liangalie kwanza. Mimi nilijua mwanangu wa faida, kumbe wewe jau tu.
Najua ulipokuwa unakwenda, na ndiyo maana nikampoteza huyo mpuuzi mwenzako. Ina maana umezamilia kunizuru, si ndio? Nipatie mzigo wangu.